الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni tarehe 19 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka 2025 Miladia. Yaqulu Sheikh Bazmul hafidhahu Allah ta'ala: wa imamu hadha almadhhab huwa Daud ibn Ali al-Dhahiri المتوفى سنة 70 بعد 200 من الهجرة، عاصر رحمه الله إسحاق بن راهويه المتوفى سنة 38 بعد 200، وأحمد بن حنبل المتوفى سنة 41 بعد 200، وغيرهما من الأئمة. Jana tulielezea tuhuma za hawa wazushi wanaosema kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah madhehebu yake ilikuwa ni madhehebu ya Dhahiria. Sheikh Bazmul hafidhahullah anakanusha jambo hilo na kumtetea Sheikh Al-Albani rahimahullah kwamba hakuwa na madhehebu hiyo. Sasa anasema imamu wa madhehebu hii ya kidhahiri huwa Daud ibn Ali al-Dhahiri aliyefariki mwaka 270 Hijiria. Huyu pia aliishi rahimahullah na Ishaq ibn Rahoya aliyefariki mwaka 288 Hijiria. Pia asara Ahmad ibn Hanbal aliyefariki mwaka 241. Imeandikwa vipi kwenu hii? 14, sio hivi. Alimamu Ahmad alifariki mwaka 241, sio mwaka 214. Kakosea hii nadhani hapa. Na pia wengineo katika aima. Waaddahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi fuqahai alhadith. Sheikhul Islam rahimahullah amemuhesabu huyu kuwa ni katika maulama wa fiqh ya hadith, huyu Daud adh-Dhahiri. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah: والشافعي وأحمد بن حنبل وإسحاق وأبو عبيد وأبو ثور ومحمد بن نصر المروزي وداود بن علي هذا الظاهري ونحو هؤلاء كلهم فقهاء الحديث رضي الله عنهم أجمعين. شيخ الإسلام akithibitisha hao wote ni maulama wa hadithi pamoja na huyu Daud adh-Dhahiri. Wa ahammu maalimi hadha almadhhab aljumudu ala dhahiri lafdhi an-nass duna muraati almaana almaqsudi minhu. Alama muhimu za madhehebu hii ya kidhahiri ni aljumud, kufupisha juu ya maana lafdhi, juu ya dhahiri ya lafdhi la hadithi bila kuangalia maana yaliyokusudiwa katika lafdhi, katika hadithi hiyo. Hii ndiyo alama kubwa na muhimu ya madhehebu hii ya dhahiri, aljumudu ala dhahiri lafdhi an-nassi duna muraati al-maana al-maqsudi minhu, ni kufupisha juu ya dhahiri ya lafdhi la hadithi bila kuangalia maana yaliyokusudiwa katika hadithi hiyo. Wanaangalia matamshi tu ya hadithi, dhahiri yake. Pia katika alama zao ibtalu dalili alqiyas, kubatilisha dalili ya kiasi. Pia wanabatilisha hilo, ni katika alama zao. Walmubalaghatu fi dalili istishab, pia na kuzidisha katika dalili ya istishab, kushikamana na nasi iliyothubutu nyuma, yani hukumu iliyothubutu. Istishab ni hukumu iliyothubutu iliyopita, pia kuithibitisha hukumu hiyo kwa sasa.
Kuthibitisha hukumu iliyopita fil hal, sasa hivi inaendelea hukumu hiyo hiyo, hiyo ndio istishab. Pia hawa wanafanya mubalagha, madhehebu hii ya Dhahiri inafanya mubalagha katika hiyo istishab. Kadhalika waitiqadu anna al-asla fi uqudi almuslimin albutlan, wanaitakidi kuwa asili katika akdi hizi za Waislamu ni ubatili. Uqudi zote hizi za bei za kukodisha, asli ya uqudi hizi albutlan ni kubatilika. Wa bisababi hadhihi al-umur shunnia alaihim, kwa sababu ya mambo haya ndipo wametiwa aibu hawa wenye madhehebu hii ya kidhahiria. Qala Sheikh Bazmul hafidhahullah, wa ba'da hadha at-ta'rif al-mujaz bidh-dhahiriyya a'udu ila al-ijabati an tilka al-as'ila. Baada ya maelezo mafupi kuhusu dhahiria, narudia kujibu maswali hayo. Faaqul lam ajid ash-shaykh al-Albani fi kitabin min kutubihi qad sarraha annahu yantami ila madhhabi adh-dhahiriyya. Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, sijampata Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu chochote katika vitabu vyake alivyovitunga kwamba ameweka wazi kuwa yeye anajinasibisha na madhehebu hii ya hao Dhahiria. Bal wajadtu Sheikh hafidh rahimahullah yusarrihu fi akthara min mawdhi'in bimanhajihi fi lfiqhi, bali nimempata Sheikh rahimahullah anaweka wazi katika sehemu nyingi manhaji yake na njia yake katika masala ya fiqhi, wa annahu ya'tamidu fihi ittibaa al-ahadithi wal athar, na kwamba anaweka wazi kuwa yeye anategemea kufuata hadithi za Mtume SAW sallam na athari za masahaba, wala yakhruj anha, hatoki nje ya hayo. Maa ihtirami al-a'immati jami'an, pamoja na kuwaheshimu maimamu wote, walistifadati min fiqhihim, na kupata faida ya fiqhi yao na ilmu yao. Anawaheshimu na anachukua faida za ilmu yao, lakini yeye tegemeo lake kubwa ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na athari za masahaba. Bal wajadtu al-Albaniya fi mawadhi'a yushanni'u ala Ibn Hazm rahimahullah fi jumudihi, bali nimempata Sheikh Albani rahimahullah sehemu nyingi anamtia aibu huu Ibn Hazm al-Dhahiri rahimahullah fi jumudihi, katika ukavu wake, katika ususuwavu wake wa kufuata dhahiri ya hadithi peke yake bila kuangalia ndani ya hadithi hizo. Famaratan qala fi mas'ala khilafan lima qaqa hawlahu Ibn Hazm. Mara nyingine Sheikh Albani akimtaja Ibn Hazm na jumudi yake anasema kinyume cha alivyosema, kinyume cha alivyotoa sauti Ibn Hazm al-Andalusi. Wa maratan qala wa aghraba Ibn Hazm ka'adatihi fi tamassuki bidhahiriyatihi, anashangaza Ibn Hazm kama kawaida yake kushikamana na udhahiria wake, akimtaja hivyo Ibn Hazmi adh-Dhahiri kwamba ana jumud na ana ususuwavu katika kufuata madhehebu hii ya Dhahiri. Wa min muallafati Sheikh al-Albani rahimahullah kitabuhu fi raddi ala Ibn Hazm fi mas'alati al-ma'azif. Asema katika vitabu alivyovitunga Sheikh Albani rahimahullah, katika kitabu chake katika kumrudi Ibn Hazm katika masala ya maazif, miziki, katika masala ya miziki, wasmuhu tahrimu alati tarab au raddu bilwahyain wa aqwalu aimmatina ala Ibn Hazm wa muqallidihi almubihina lilmaazif walghina wa ala sufiyin alladhina ittakhadhuhu qurbatan wa dina. Kitabu kinaitwa hivyo, eh? Kinaitwa Tahrimu Alati Tarab, kuharamisha ala hizi za tarabu, au kurudi kwa kupitia Qur'ani na hadithi na kupitia kauli za maimamu wetu kumrudi huu Ibn Hazm na wenye kumkalidi na wenye kumuiga, wenye kuhalalisha Miziki na nyimbo pia, kuwarudi hawa masufi ambao wamefanya nyimbo ni qurba, ni taa kumtii Allah na ni dini. Masufi wamefanya hizi nyimbo kwamba ni kama qurba, ni kujikurubisha kwa Allah na ni dini. Kwa Sheikh Albani ametunga kitabu hiki kwa kumrudi Ibn Hazm ambaye anahalalisha maazif na nyimbo hizi. Wa hadha alwaqi yadfa'u bishidda an yunsaba ash-shaykh ila almadhhabi adh-dhahiri nisbata madhhabin bal nisbata taqlidin wa ta'assub. Sema hii ilivyo inazuia kwa nguvu kunasibishwa shekhi na madhehebu hii ya dhahiri, nisba ya madhehebu, wachilia mbali nisba ya kumuiga na kufanya taasub na madhehebu hii. Hajihusishi kabisa Sheikh Albani rahimahullah, hakuwa akijihusisha na madhehebu hii. Kwa ni makosa kumnasibisha Sheikh Albani na madhehebu hii ya dhahiri, ambapo alitunga vitabu kwa kurudi madhehebu hii na kuwarudi maulama wa madhehebu hii ya dhahiri. Wa binisbati lisuali thani, kulingana na swali la pili, fa inni aqul la yahiqu li ahadin an yansiba ahadan ila madhhabin ma limujarradi annahu naqala anhu au ahala ilayhi, kaifa yasihu hadha? Kulingana na swali la pili nasema si haki kwa yoyote kumnasibishia yoyote madhehebu yoyote kwa mujarradi wa kwamba amenukuu kauli katika madhehebu hiyo, au ahala ilaihi, aliwageuzia watu waangalie kitabu cha hao Dhahiria. Kaifa yasihu hadha, vipi hili ni nasihi? Walima lam yaqulu al-Albani hanafiyun au malikiyun au shafiiyun au hanbaliyun au taimiyun au jauziyun? Kwa nini hawasemi Sheikh Albani ni Hanafi au ni Maliki au ni Shafi'i au ni Hanbali au Taimi, anasibisha na Ibn Taimia au Jauzi au kujinasibisha na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Kwa nini hawasemi hiyo? Maa al-ilmi anna ihalatihi ila al-madhahib al-fiqhiyya wa ashabiha wa ila Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim aktharu min ihalatihi ila adh-Dhahiriyya au ila Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala. Pamoja na kujua kwamba kugeuza kwake, kuwageuzia kwatu waangalie madhehebu ya kifikhi na wafuasi wa madhehebu hizo za Ahnaf na Malikia na Shafiia na Hanbalia, si pia anaelezea hivyo. Angalia madhehebu ya Imam Hanafi, Al-Hanifa, Abu Hanifa anasemaje, angalieni. Pia anageuza watu waangalie kauli ya Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Hii ni zaidi kuliko kuwaelekeza watu kwenye Dhahiria au kwa Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo haimaanishi kwamba yeye anafuata madhehebu yao hao. Yeye madhehebu yake na manhaji yake ni kufuata hadithi za Mtume SAW sallam baada ya Qur'ani, hadithi za Mtume na aqwalu sahaba, ndiyo manhaji yake Sheikh Al-Albani rahimahullah aliyoelezea katika vitabu vyake. Wa binisbati lisuali thalith, kulingana na swali la tatu, aqul wa mujarradu alwuqufi inda dhahiri an-nassi la yubarriru hashra Sheikh Al-Albani fi dhahiriya. Mujarradi wa kusimama katika dhahiri ya nasi ilivyo dhahiri nje ya nasi ya hadithi, hili halitakasi kukusanywa Sheikh Al-Albani pamoja na hao dhahiria. Wa mujarradu alwuqufi inda dhahiri an-nasi la yubarriru hashra Sheikh Al-Albani fi dhahiriya, wa illa lazima man qala bidhalik an ya'udda jumhur as-salaf wa a'immat ad-din dhahiriya. Vinginevyo ingelazima anayesema hivyo awahisabu nao jumhuru salaf, wengi katika watu wema waliotangulia na viongozi wa dini, awahisabu kuwa ni dhahiria pia. Lianna hadha huwa al-aslu indahum, sababu hii ndiyo msingi kwao, kuangalia dhahiri ya hadithi ndiyo msingi wa salaf. Wa hiya badahia fi listidlal La adhunnuha takhfa ala man yataammalu, na hilo kwa haraka haraka kwa kila mtu ni kutolewa dalili. La adhunnuha takhfa inda man yataamal, sidhani kwamba linajificha kwa anayefikiria vizuri. Unapoona nasi unachukua dhahiri ya nasi hiyo, unatolea dalili kwa dhahiri ya nasi hiyo, huangalii kitu kingine zaidi ya nasi hiyo ya dhahiri yake. Hii ndiyo msingi wa salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Qala wadhalik lianna al-asla inda salaf alwuqufu ala dhahiri an-nassi wa tarku al-khuruji anhu illa bidalil. Asema hilo kwa sababu asili na msingi kwa salafu saleh ni kusimama juu ya dhahiri ya nasi ya hadithi na kuacha kutoka nje ya nasi hiyo isipokuwa kwa dalili. Tumeelewa? Kwa Sheikh Albani anapochukua dhahiri ya nasi ndiyo msingi huo wa salafu saleh, si kwamba madhehebu yake ni madhehebu ya hawa dhahiria. Qala wal muradu bidhahiri ma tarajjaha annahu almaqsudu min alkalam au lam yati qasdun yukhalifuhu. Muradi wa dhahir ni ile kauli ambayo inakuwa na nguvu kwamba ndiyo makusudio katika maneno hayo. Almuradu bidhahir ma tarajjaha annahu almaqsudu min alkalam, muradi wa dhahiri ya nasi ni ile ambayo ina nguvu, ambayo ndiyo makusudio ya maneno, ile inakuwa na nguvu zaidi. Au lam yati qasdun yukhalifu, au haijakuja makusudio mengine ya kupinga nasi hiyo. Mwanifahamu sio? Qala al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah fi kalami lahu falamma ihtamala al-ma'nayayn, yani al-hadithu, wajaba ala ahli al-ilmi alla yahmiluha ala khasin duna am illa bidalalatin min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au ijma'i ulamai almuslimin alladhina la yumkinu an yajma'u ala khilafi sunnati lahu. Alimamu Shafi'i rahimahullah anasema hadithi inapohtamil maana mbili, hadithi inapowezekana maana mbili, wajaba ala ahli alilmi alla yahmiluha ala khasin duna am, ni lazima kwa maulamaa wasiichukue hadithi hiyo kwa maana khas peke yake, duna, kinyume cha maana ya am inayoenea, sababu hadithi inawezekana maana zote mbili, khas na am. Kwa hiyo wasichukue khas wakawacha am, illa bidalalatin min sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam au ijma'i ulamai almuslimin, isipokuwa kwa dalili ya hadithi ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam au itifaki ya maulamaa wa Waislamu, alladhina la yumkinu an yajma'u ala khilafi sunnati lahum, ambao haiwezekani hao wawafikiane juu ya kinyume cha sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hadithi ikiwa ina maana khas na am, zinachukuliwa maana zote mbili, khas na am, haichukulii maana maalumu ikawachwa maana inayoenea, isipokuwa kwa dalili ya hadithi ya Mtume wa sallam kwamba kuna nasi inayosema hadithi hii ni khas, hapo ndio itawachwa am, ibakie ile khas, au kuna itifaki ya maulamaa Waislamu ambao haiwezekani kuwafikiana juu ya kinyume cha hadithi maulamaa hao. Waqala Shafi'i rahimahullah, wa hakadha ghayru hadha min hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa ala dhahiri min al'am hatta ta'tiya ad-dalalatu anhu kama wusifat au biijma'i almuslimin annahu ala batinin duna dhahir wa khasin duna am. Asema ni hivyo hivyo, ghairu hadha min hadithi rasulillahi, katika hadithi za Mtume sallam ambazo huchukuliwa juu ya dhahir min al-am mpaka ije dalili kama ilivyosifiwa au itifaki ya Waislamu Annahu ala batinin duna dhahir, kwamba hadithi hiyo inachukuliwa maana ya ndani, sio maana ya dhahiri ya nje. Wa khasin duna am, na inachukuliwa maana maalumu kinyume cha maana yaliyoenea. Fayajalunahu mimma jaat alayhi dalala wa yuti'unahu fil amrayni jamia, wanajalia hiyo ni katika hadithi ambayo jaat alayhi dalala, imekuja dalili ya kuihusisha maana maalumu. Wayuti'unahu fil amrayni jamia, alafu wanaitekeleza katika mambo mawili yote. Waqala Shafi'i rahimahullah, fakullu kalamin kana amman dhahiran fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fahuwa ala dhuhurihi wa umumihi, kila maneno ambayo yalikuwa ni yenye kuenea, yalikuwa yako wazi katika hadithi za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ala dhuhurihi, maneno hayo yako juu ya dhahiri yake, wa umumihi, na kuenea kwake, hatta yu'lama hadithun thabitun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka ijulikane hadithi iliyothubutu kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaihusisha hadithi hiyo. Biabi huwa wa ummi yadullu ala annahu innama urida biljumlati al'amma fi dhahir ba'dhu aljumla duna ba'dhin kama wusifat biha min hadha. Asema anakusudia, anafahamisha kwamba innama urida biljumlati al'amma fi dhahir ba'dhu aljumla, imekusudiwa, ikiwa inakusudiwa kwa jumla inayoenea katika dhahiri, inakusudiwa baadhi ya jumla hiyo kinyume cha baadhi nyingine kama ilivyosifiwa hivyo. Wama kana fi mithli maanahu, na iliyokuwa katika mfano wa maana yake. Maneno ya Imam Shafi rahimahullah akithibitisha kauli hii ya Sheikh Albani rahimahullah. Wa hadha huwa ma jara alayhi ahlul ilmi, hili ndio lilokwenda nalo ahlul ilmi. Hatta inna a'immata alhanafiyya idha khalafa as-sahabiyyu dhahira marwiyihi fal'ibratu indahum bidhahiri almarwiyi la bikhilafi rawihi. Mpaka maimamu wa Hanafia, sahabi akikhalifu dhahiri ya hadithi yake aliyoipokea, sahabi akikhalifu dhahiri ya hadithi yake aliyoipokea, falibratu indahum, mazingatio kwao ni dhahiri ya hiyo hadithi iliyopokelewa, la bikhilafi rawihi, hawaangalii khilafu ya huyu sahabi aliyoipokea, wanaangalia dhahiri ya ile hadithi tu, hawaangalii mpokezi wa hadithi hii anaelezea nini kuhusu hadithi. Qala Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, alwajibu hamlu kalami llahi ta'ala wa rasulihi wa hamlu kalami almukallaf ala dhahirihi alladhi huwa dhahiruhu. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, Shamsuddin asema wajib ni kuchukua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuchukua maneno ya kila mukallaf juu ya dhahiri yake ambayo ndiyo dhahiri yake, ichukuliwe hivyo hivyo dhahiri ya maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na dhahiri ya kila mtu. Wa huwa alladhi yuqsadu min al-lafdhi inda at-takhatub, hiyo dhahir nje ya maneno ndiyo inayokusudiwa katika matamko wakati wa kuzungumza. Wala yatimu tafhimu walfahamu illa bidhaki, haikamiliki kufahamisha na kufahamu mtu isipokuwa kwa hilo dhahiri ya maneno. Wa mudda'i ghaira dhalik ala almutakallim alqasid lilbayan watafhim kadhibun alayhi, anayedai isiyokuwa hivyo kwa mwenye kuzungumza anayekusudia kuweka wazi na kufahamisha, huyo ni mrongo. Anayedai kinyume cha haya kwamba maneno hayachukulii dhahiri yake, huyo anasema urongo. Sasa maneno ya Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwanifahamu sio? Mtu anapozungumza na mwenzake Si anachukua dhahiri ya maneno yake, hachukui kinyume cha hapo. Unapozungumza tu mazungumzo ya kawaida, unachukua dhahiri ya maneno ya yule mwenzako anayekwambia jambo, bwana, kesho insha Allah nakusudia kusafiri. Hasi utachukulia kwamba huyu insha Allah akiwa hai atasafiri kesho. Haina maana kesho hatasafiri, itakuwa kinyume chake. La, itakuwa ni hivyo hivyo, huyu anakusudia kesho insha Allah atasafiri. Ndiyo dhahiri ya maneno. Qala Shinqiti rahimahullah, at-tahqiqu alladhi la shakka fihi, uhakikisho ambao hauna shaka. Wa huwa alladhi alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ammatul muslimin, uhakikisho ambao wako juu yake masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote, annahu la yajuzu aludulu an dhahiri kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba haifai kuacha dhahiri ya kitabu cha Allah na hadithi za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Haifai kuacha dhahiri ya aya za Allah na hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam fi hali min alahwal biwajhin min alwujuh, katika hali yoyote katika hali, wala kwa njia yoyote katika njia, hatta yaquma dalilun sahihun shar'iyyun sarifun ani dhahir ila almuhtamali almarjuh, mpaka isimame dalili sahihi ya kisheria inayotoa dhahiri ya maneno hayo kupelekwa kwenye muhtamal ambao ni marjuh, iliyoshindwa nguvu, kwamba si dhahiri maana yake haya haichukulii dhahiri, inachukuliwa kinyume chake ambacho ni marjuh. Ije dalili sahihi ya kisheria itakayotoa dhahiri ya lafdhi kuipeleka kwenye ndani ya dhahiri ya lafdhi hilo. Hadha Shinqiti rahimahullah sahibu Adwa'i al-Bayan. Wa qala aidan rahimahullah, qad ajma'a jami'u al-muslimin ala anna al-amala bidh-dhahir wajibun hatta yarida dalilun shar'iyyun sarifun anhu. Waislamu wote wamefikiana kwamba kutekeleza dhahir ya aya au dhahiri ya hadithi ni lazima mpaka ije dalili ya kisheria itakayotoa dhahiri hiyo ila almuhtamali almarjuh, kuipeleka nasi hiyo kwenye linazoelekana ambalo ni marjuh, limeshindwa nguvu. Idhan adhahiri itakuwa ndiyo rajih, albatini ndiyo marjuh. Wa ala hadha kullu man takallama fil usul, na katika hili madhehebu hii kila alizungumza katika masala ya usul, misingi. Wa binaan ala hadha aqul al-akhdhu bidh-dhahir laysa mahallan lilkhilafi baina adh-dhahiriyya wa khusumihim hatta yunsaba ahlu al-hadithi wal-albani minhum ila adh-dhahiriyya limujarradi alwuqufi inda dhahiri an-nusus. Kwa kuzingatia kauli hizo, kwa kuzingatia haya, nasema kuchukua dhahir nje ya nasi si mahali pa khilaf baina dhahiria na wengineo ambao ni mahasimu wao ahlu sunna wal jamaa, mpaka ya wakanasibishwa ahlul hadith na Sheikh Albani katika wao watu wa hadithi wakanasibishwa kwenye dhahiria kwa mujarradi wa kusimama kwenye dhahiri ya nususi hizo. Hiyo si sababu ya kunasibishwa kwenye dhahiria, sababu ndiyo asli, ndiyo msingi kuchukua dhahiri ya nasi yoyote, iwe ni aya au hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu haya. Wa'lam barakallahu fik anna adh-dhahiriya inma dhummu liarba'ati umur au liumurin arba'a dhakara Ibn Qayyim al-Jawziyya fi qawlihi an adh-dhahiriyya nufati al-qiyas akhtau min arba'ati wujuh. Jua barakallahu fik kwamba hawa dhahiria wanakashifiwa na kutiwa aibu kwa mambo manne ambayo Ibn Qayyim rahimahullah ameyataja katika kuelezea kwake dhahiria wanaopinga qiyas. Hawa wamekosea katika njia nne. Ahaduha raddu alqiyasi sahih, kukataa kiasi kilicho sahihi, hao wanapinga. Wala siyama almansusa ala illatihi allati yajri an-nassu alaiha majra at-tansisi ala at-ta'mimi billafzi, Hasa hasa ile kiasi kilichotajwa nasi yake na kubainishwa sababu yake, ambapo yajri nasu alaiha, ile nasi ya hadithi inapita katika sababu hiyo, majra tansis, njia ya kutolewa nasi, ala ta'mimi bilafdhi, kwa kuenea lafdhi. Kiasi maana yake ni kukisiwa jambo fulani kwa jambo jingine. Kwa mfano, inakisiwa tembo ya zabibu, hili bia inakisiwa na tembo hiyo ya zabibu. Asli ni tembo ya zabibu, tende ya matunda yale ndio asli ya tembo. Hizi bia sijui nini ni kiasi cha tembo hilo la asli. Sasa wanapinga kiasi hicho Ahnafu, mwanielewa eh? Dhahiria wanapinga kiasi hicho. Hawa ndio wanaitwa nufati alqiyas. Kwa dhahiria wanapinga kiasi namna hiyo. Huu ni mfano, lakini kiasi kipo katika sheria, kukisia jambo hili na jambo hili ipo. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, raddul qiyasi sahih. Athani taksiruhum fi fahmi nusus, uzembe wao katika kufahamu hizi nususi za Qur'ani na Sunna. Fakam min hukmin dalla fi alayhi an-nassu wa lam yafhamu dalalatahu alayhi. Fakam min hukmin, hukmu ngapi ambapo nasi imefahamisha juu ya hukumu hiyo na hawajafahamu ufahamisho wake nasi hiyo. Kwa sababu hadha alkhata hasruhum ad-dalala ala mujarradi dhahiri lafdhi duna imaihi wa tanbihihi wa isharatihi wa urfihi inda almukhatabin. Sababu ya kosa hilo ni kudhibiti kwao ufahamu juu ya mujarradi wa dhahiri ya lafdhi ile la nasi. Wanaangalia dhahiri tu bila kuashiria na kufahamisha na ishara yake, wa urfihi inda almukhatabin, na maelezo yake kwa wale wanaoambiwa. Wanachukua dhahiri peke yake, hawaangalii maana nyingine yoyote ya nas. Kosa lao jingine na uzembe wao mwingine katika ufahamu wa nusus. Kwa hukumu ngapi ambazo zina nasi lakini hawaangalii ufahamu unaofahamishwa na nasi hizo. Kosa jingine lao hawa dhahiria. Athalith tahmilu listishab fawqa ma yastahiquhu wa jazmuhum bimujibihi liadami ilmihim binnaqil wa laysa adamu lilmi ilman biladam. Kuchukua kwao istishab, kushikamana na nasi, istihab ni kwa mfano istishab nia katika sala. Nia katika sala, mtu anaponuia mwanzo, si innamal a'malu binniyat, sio? Lakini nia ni moyoni, utamki. Kwa kuanzia mwanzo wa sala mpaka kutoa salamu, ushikamane na nia hiyo, isitoke katika moyo wako nia ya kwamba uko ndani ya swala. Hiyo ndio inaitwa istishab, sawa eh? Kushikamana na nia. Kwa anasema fauqa ma yastahibu, wanashikamana zaidi ya vile inavyostahiki. Wajazmuhum bimujibihi, kuwa na uhakika wao wa ulazima hilo, liadami ilmihim binnaqil, kwa kutojua kwao naqil, kinachonukulu hilo, kuipeleka kwenye maana nyingine. Walaisa adamu lilmi ilman biladam, si kutokuwa na ilmu ni ilmu ya kutokuwa kukosekana jambo. Kutolijua jambo sio kwamba ni ilmu kwamba hakuna jambo hilo wakati wewe hulijui. Kama hulijui wenzako wanalijua. Ndio walaisa adamu lilmi ilman bil adam, haikuwa kukosekana kujua, ni kujua kukosekana kwa hiyo hilo jambo. Kwa hawa wanachukua istishab zaidi ya inavyostahiki. Arabi itiqaduhum anna uquda almuslimin wa shurutahum wa muamalatihim kullaha ala albutlan. Itiqaduhum anna uquda almuslimin wa shurutahum wa muamalatihim Kulluha ala albutlan, kuitakidi kwao kwamba hizi akdi za Waislamu, masharti yao wakiwekeana, miamala yao ya kuuziana na kukodishana, yote ni batil. Hatta yaquma dalilun ala siha, mpaka isimame dalili ya usahihi wa miamalati hii. Faidha lam yaqum indahum dalilun ala sihhati shartin au aqdin au muamala istashabu butlanahu, isiposimama dalili kwao ya usahihi wa sharti yoyote au akdi yoyote au muamala wowote, wanashikamana na kubatilika kwa jambo hilo. Faafsadu bidhalika kathiran min muamalati nnas, kwa hiyo wakaharibu kwa itikadi yao hiyo miamala mingi ya watu, wa uqudihim, na akdi zao, kuuziana kwao na ndoa zao na masharti yao, wakayaitakidi ni batil na imeharibika, bila burhani min Allah, bila dalili kutoka kwa Allah, binaan ala hadha al-asli, kwa kuzingatia msingi wao huu. Msingi wao upi? Kwamba akdi zote, miamala yote inayofanyika na masharti yao Waislamu yote asli yake ni batili. Mwanaelewa? Dhahiria hao ndio wanaosema hivyo. Lakini wa ahlul hadith wal Albani minhum min ab'adi nnasi an hadhihi al-akhta allati sajjalaha al-ulama ala adh-dhahiriyya, watu wa hadithi na Sheikh Albani katika wao wako mbali na makosa hayo ambayo maulamaa wameyasajili dhidi ya hawa dhahiria, wakikosea katika mambo hayo na itikadi yao na madhehebu yao hiyo ya kidhahiria. Walmaqsudu huna anna al-akhdha bidhahir laysa mahallan lilkhilafi baina adh-dhahiriyati wa ghairihim. Maksudio hapa kwa maneno haya yote ni kwamba kuchukua dhahiri ya nasi si mahali pa khilaf baina ya dhahiria na wasiokuwa dhahiria. Idhi ljamiu ya'khudhu bidhahiri nusus, wote wanachukua dhahiri ya nasi hizi za Quran na Sunna. Wala yatrukuhu ma lam ta'ti qarinatun sarifa, hawaiwachi dhahiri ya nasi muda wa kutokuwepo dalili inayotoa hiyo dhahiri ya nasi kuipeleka kwenye maana nyingine. Hiyo hakuna ikhtilafu. Wa innama mahallu alkhilaf baina aldhahiriyati wa ghairihim huwa hal al-i'tibaru bidhawahiri al-alfadh wal-uqudi wa in dhaharat al-maqasid wan-niyat bikhilafiha am lilqusudi wan-niyat ta'thirun yujibu liltifata ilayha wa muraat janibiha. Ikhtilafu haiko katika kuchukua dhahiri ya nusus, muda wa kwamba hakuna dalili inayotoa dhahiri hiyo. Mahali pa ikhtilaf baina dhahiria na wengineo ni hapa. Je, mazingatio ya dhahiri ya matamshi na hizi uqud, wa in dhaharat almaqasid wan niyatu, yajapo dhihiri makusudio na nia kwa kinyume chake, am lilqusudi wan niyati ta'thirun, au makusudio na nia yana taathira, yujibu liltifata ilaiha, inawajibisha kuzingatia nia hizo na makusudio hayo na kuzingatia na kuangalia janibu yake. Hapa ndio pana mahallu lkhilaf. Wa biibaratin ukhra, hal al-akhdhu bidhahiri yahtimu liktifau bihi am la? Je, kuchukua dhahiri ya nafsi ni lazima kutoshelezeka nayo hiyo dhahiri ya nafsi au ya nafsi au si lazima? Hapa hii ndio msemo mwingine, halil akhdhu bidhahir yahtimu liktifau bihi am la? Je, kuchukua dhahiri ya nafsi ya aya au hadithi ni lazima kutoshelezeka na hiyo dhahiri peke yake am si lazima? Waqad tadhaharat adillatu shar'i wa qawaiduhu ala anna alqusuda mu'tabaratun fil uqud wal af'al wal alfadh wal ibadat. Zimekithiri dalili za kisheria na misingi yake kwamba makusudio yanazingatiwa katika ukudi hizi za biashara, za bei na za nikah na vitendo vingine, wal alfadh na al ibadat, yote hizi ni kwamba makusudio yanazingatiwa. Tuendelee kidogo, natosha hapa.
Haya, almuhimu khulasatul qaul ni kwamba Sheikh Albani yuko mbali na madhehebu hii ya hawa Dhahiria, pamoja na maulamaa wengi wa hadithi wako mbali madhehebu hii ya huyu Daud ibn Ali Aldhahiri rahimahullahu taala. Wallahu a'lam wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.